Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Baba Levo na S2kizzy ugomvi wao, Mange Kimambi bwana ameweza kuingilia na kuweza kutoa pia maneno yake. Tunafahamu bwana Baba Levo inavyoonekana ni kwamba wametukanana sana na S2kizzy huko DM mpaka Baba Levo akaamua kuanika mambo hadharani. Na hiyo yote ni kutokana na kwamba S2kizzy bwana, inavyoonekana ni kwamba hayupo tena pamoja na Diamond Platnumz, huyu producer. Sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake. Toka tu alipotoa EP yao ya 4, basi unaambiwa ukaribu wa S2kizzy pamoja na Diamond Platnumz ulianza kupungua, na mpaka sasa hivi S2kizzy tunavyozungumza hayuko tena na Diamond Platnumz. So Baba Levo kitu ambacho inaonekana alimwambia S2kizzy ni kwamba awe na shukurani, hata kama ametoka kwa Diamond Platnumz, lakini awe na shukurani. Awe na shukurani, asiwe ni mtu wa kuongea vibaya Diamond Platnumz, wa kumsema vibaya na nini. So lakini S2kizzy akawa amemtukana sana Baba Levo baada ya kuona Baba Levo anaanza kusema kwamba eti awe na shukurani. Sasa labda S2kizzy yeye anaona kwamba hapa tulikuwa tunafanya biashara bwana, shukurani tena gani? Wakati nilikuwa sipewi msaada, nilikuwa nafanya kazi ndo napewa hela. Sasa Baba Levo baada ya kuona anatukanwa sana na S2kizzy huko DM kwenye akaunti yake Instagram, ameamua kuyaleta hadharani na kuja kusema kwamba S2kizzy, naomba nisamee mdogo wangu S2kizzy, maana kitendo cha kunishambulia DM kimetosha kusema tukae mbali mimi na wewe. Anasema najua sisi wote kuna siku Diamond Platnumz atatufukuza kama mambwa. Anasema ila wewe haujafukuzwa S2kizzy, ila kama Diamond Platnumz hajakusaidia, narudia tena, naomba unisamehe, maana naona unanilaumu bure. Nilisema tu baada ya kumshukuru Mungu, mama na baba yako, basi mshukuru na Diamond Platnumz. So inavyoonekana hii ni interview ambayo alikuwa haya ni maneno ambayo Baba Levo alimwambia S2kizzy kwamba bwana S2kizzy, mdogo wangu, hata kama Diamond Platnumz asivyofanya naye kazi, lakini baada ya kumshukuru Mungu, mama yako na baba yako, mshukuru pia na Diamond Platnumz kwa sababu amekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Anasema kozi amekusaidia, kama hilo ni kosa basi naomba unisamehe, naomba tuishie hapa, maana mimi nakuona kama hauna shukurani. So Baba Levo anajitahidi sana kutetea kila mtu anayetoka pale WCB basi awe na shukurani kwa waliomsaidia. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema Baba Levo na S2kizzy, hivi Wasafi huwa ni shukurani gani hiyo ambayo mnaitafuta kwa kila mtu awashukuru au amshukuru bosi wenu kivipi? Alafu mambo ya DM Baba Levo unaenda kuyaposti ili bosi wako Mondi akuone una maana au? Anasema mnalazimisha shukrani na WCB. Anasema kwamba hebu tupeni shukrani zao tuone wataomba nini tena jamani, maana tumeshawachoka kila siku wanalilia shukrani, sijui shukrani gani ambayo wanaitaka. So manake Mange Kimambi anaamini hawa WCB bwana wao kila siku wanaombaga tu shukrani kwa kila mtu. Sasa ni shukrani gani ambayo wanaitaka? Ni shukrani gani ambayo wao wanaitaka? Baba Levo baada ya kuandika hivyo nini, S2kizzy baada ya kuona Baba Levo pia amekuja kuandika Instagram, naye akaandika kwenye Insta story yake matusi kweli kweli kwamba ni mwanaume lakini unakuwa kama vile mtu, yani matusi yale unajua mtu yule sijui malaya sijui nini unajua zile. Kwa Mwamba yani kakerwa na hichi kitu ambacho amekifanya Baba Levo cha kumwambia kwamba unakuwa hauna shukurani, kwamba Diamond Platnumz najua siku moja atatufukuza kama mbwa, lakini wewe S2kizzy haujafukuzwa. Kwa kusema hivyo manake Baba Levo ameweza kutufichulia siri kwamba bwana S2kizzy sasa hivi na Wasafi ndo imeishia pale. S2kizzy pamoja na Wasafi ndo imeishia pale, kila mmoja sasa hivi ana hamsini zake, kila mmoja sasa hivi yuko na shughuli zake. Unaona bwana. Ndio maana sasa hata hatumuoni karibu tena na Diamond Platnumz, hatumuoni tena karibu na Wasafi, kila mmoja yuko na mishe zake, na ndio sababu labda ya kuishusha hata ile Tetema. Ndio sababu ya kuishusha hata ile Tetema, licha ya Rayvanny pia naye kutokuwa karibu na Wasafi, yani kujiondoa Wasafi, lakini pia labda S2kizzy akasema mimi siondoki na siwezi kuachana na nyie kiroho safi, kwa hiyo inabidi mnilipe pia na pesa zangu. Sasa Baada ya Baba Levo kuwa ameandika hivyo, akaja akasema kwamba sema mwenzio sasa mwenzio anakudm wewe unaleta public. Anasema kwamba ukisikia umbea ndo huu sasa. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba lebo inateketea hiyo, mpana mpaka S2KIZZY ameondoka, kwa sababu kwamba lebo imesimamishwa na Laizer, na ukifuatilia magoma yote yaliyo wapeleka watu duniani yamepitia mikononi mwa Laizer. Anasema kwamba na sio mpiga madebe, WCB inatakiwa kufanya new reborn. Kwa hiyo ili kwenda sawa ni lazima waondoke papasi kama hawa. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba unaota wewe amko utajikojolea, WCB haiwezi kuteketea kamwe. Mwingine akaja akasema pia kwamba not only is the chawa but na kuappreciate sana kwa mchango wako jamaa, unatumia unaumia kwamba unaumia kwa ajili ya Diamond Platnumz. Anasema be blessed, wewe ni riri mzalendo. Mwingine akaja akasema kwamba una umama mwingi sana Mama Levo, mambo ya DM unaleta hapa. Anasema kwamba ili Mondi akupende sana au. Mwingine akaja akasema kwamba wachane hao Baba Levo, shukrani hawana kweli yani. Anasema bila Diamond Platnumz angewajua nani hawa watu. Lakini S2KIZZY jamani alikuwa mbona jina lake mtaani siku nyingi sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.